Mimi ninaitwa Dr. Chris Mauki, rafiki yako wa karibu kabisa katika masuala mazima ya kusaidia na kubadilisha tabia, fikra, attitude katika maisha na kufanya maisha yetu yawe bora. That's my passion. Unasikiliza, unatazama kutoka Tanzania, kutoka Burundi, Rwanda, Kenya au nchi za Marekani pamoja na Western Ulaya vile vile. Karibu. Kama bado hujafanyika mwanafamilia ya channel hii, basi unaweza kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Tayari utakuwa member wa channel hii na jamvi hili la kuwasaidia watu. Kumbuka tunazungumza mambo yanayobadilisha watu, fikra na maisha katika nyanja tano: katika mahusiano, katika malezi, katika ndoa, lakini pia katika personal development au maendeleo binafsi ya maisha yako kwa ujumla. Naomba uniruhusu nikupe topic inayosema akiyasema haya ujue haombi na hataomba msamaha. Naomba nirudie, akiyasema haya, yani ukisikia kutoka kinywani kwake, kinywani kwa huyo mpenzi wako, maneno haya matano, ujue haombi na hatoomba msamaha. Kwa nini nazungumza topic hii? Kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana wa kuomba msamaha. Unapogundua umekosea au mwenzako anapofanikiwa kukuonyesha kwamba umekosea, unatakiwa kuomba msamaha. Kwa sababu msamaha ni mojawapo ya ingredient ya kitu, kiungo kizuri katika kuboresha mahusiano. Kunapokosekana kuombana kumsamaha au kuomba msamaha, mara nyingi magomvi huendelea, chuki huendelea, visasi huendelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukijua haya maneno ujue ndani yake hakuna intention, hakuna moyo, hakuna kiu ya kuomba msamaha. Ukisikia maneno haya ujue haombi msamaha. Moja, ukisikia anasema wewe unaongea sana. Akishakwambia wewe unaongea sana, maana yake anakutumia ujumbe kwamba sina haja ya kuomba msamaha. Hili unaloliona nimekosea ni kwa sababu wewe unaongea sana. Hata kama unafikiri nimekosea, sijakosea kama unavyofikiri, kwa sababu wewe unaongea sana. Yamkini kuongea kwako ndio kumesababisha nimefanya hili. Fahamu huyo haombi na wala hataomba msamaha. Usifikiri kwa kukwambia wewe unaongea msamaha ili kukukata usiongee ndio njia ya wewe ya yeye kukuomba msamaha. La hasha. Neno la pili utakaloweza kusikia, hayajaisha tu. Hasa kina mama wanawake wanapenda sana hili neno. Ukiongea ukaongea tena ukarudia tena kumkumbusha au kumlaumu kwa sababu kuna kitu umeona hajakuomba msamaha, anasema hayajaisha tu. Kwani hayajaisha tu? Ukisikia neno hayajaisha tu, maana yake hata alivyofanya jambo la kukukosea uliloliona haja notice kwamba amekosea. Ana notice kwamba umechagua tu kumlaumu, na unavyoendelea kumlaumu inamsumbua na inamboa. Ndio maana nakuuliza hayajaisha tu. Ukiona hivyo ujue haombi na hataomba msamaha. Neno la tatu, yaishe basi. Yaishe basi. Ukisikia yaishe basi, maana yake ni kama ile ile alivyosema namba 2, anaona kuendelea kumkumbusha na kumuona amekukosea ni kumlaumu na ni kumsumbua. Anachotaka ni usiendelee kukumbusha. Ambaye anatamani unyamaze, maana yake hana kiu ya kukuomba msamaha, na wala katika neno hilo haombi msamaha. Kwa sababu angekuwa anataka kuyamaliza ili usiongee mara kwa mara, angeomba msamaha, lakini hahitaji kuomba msamaha na hahitaji uendelee kuongea kwa sababu unamboa. Anasema yaishe basi. Neno la nne, yamepita tugange yajayo. Ukisikia mtu anasema yamepita tugange yajayo, anataka umalize, muyaweke kando hayo ambayo anahisi wewe yamekukwaza, na anachotaka muende kwenye yanayoendelea mbeleni. Lakini kiu yake haipo kwenye kusamehewa au kuyafuta na kuyaongelea yale ambayo yalitokea. Kiu yake ipo kwenye sahau, funika, tupilia mbali, kuna ya kesho. Mtu wa hivyo kesho na kesho kutwa yuko more likely kukuumiza tena, kukukwaza tena. Na atakapokukwaza, kumbuka haitakuwa rahisi kukuomba msamaha, atakwambia yamepita, tugange yajayo. Neno la mwisho, haujasahau tu. Haujasahau tu. Ile kwa la pili sema haijaisha tu. Hii haujasahau tu. Yaani Pamoja na kwamba nimekufanyia, lakini mbona unakumbuka sana? Pamoja na kwamba nimekufanyia, mbona kuna vitu vingi vya kukumbuka, huvikumbuki hivyo, unakumbuka hicho tu. Mbona kuna vitu vingi ungetakiwa kusahau, mbona na hicho usinge kiinclude kwenye kule kusahau? Haujasahau tu. Ukiona maneno haya matano, ufahamu haombi msamaha kwa haya maneno, kwa sababu haya maneno sio ya kuomba msamaha, lakini fahamu kabisa kuna possibility hatoomba msamaha. Ni vizuri utakapoona haya mkae mzungumze, express moyoni mwako unavyojisikia kupitia maneno haya na jinsi ambavyo unaona kwamba hana nia ya kuomba msamaha na jinsi ambavyo kwa kuto kuombana msamaha inakusumbua. Ukiyasikia haya kinywani kwake, fahamu haombi na hataomba msamaha. Naitwa Chris Mauki.